Ujambo na karibu tena kwenye kipindi chetu cha uponyaji wa kifikra, tunasema ni Mindset Healing Service. Kwa siku ya leo nimekuletea somo ambalo linaelezea umuhimu wa kufikiria, tunasema kwamba the importance of thinking. Na leo nitaelezea aina nne za kufikiria, tunasema kwamba ni four types of thinking. Kabla ya kuzielezea hizo aina nne za kufikiria, ningependa kwanza kuelezea mchakato wa kufikiria kwamba kufikiria ni nini. Kufikiria ni ule mchakato wa kuprocess yale material au tunasema kwamba inaweza ikawa ni material au vitu ambavyo viko katika ufahamu wako, vitu ambavyo viko katika akili yako. Sasa imekuwa kuna changamoto kubwa sana kwamba watu wengi kufikiria kwao imekuwa ni mzigo mkubwa, kama anavyosema jamaa mmoja anaitwa ni Carl Jung. Carl Jung anasema kwamba thinking is difficult. That's why most people don't think. Sasa kufikiria ni mzigo mkubwa sana kwa sababu watu wengi wanashindwa kufikiria. Sasa ukija kuona kwamba kama kufikiria imekuwa ni burden sana kwa watu wengi, hii imekuwa ni changamoto sana hata katika eneo lingine au maeneo mengine ya maisha, katika namna ya kufanya mambo yao au kufanya mambo yetu ili tupate matokeo makubwa katika shughuli ambayo tunazifanya kila siku. Kufikiria imekuwa ni kazi kubwa sana kwa sababu hii kutokana na mfumo wa ubongo wa mwanadamu, kwamba kwenye mfumo wa ubongo wa mwanadamu kuna sehemu mbili, ambapo kuna sehemu ya kushoto na sehemu ya kulia. Sehemu ya kushoto inaitwa ni limbic system, ambayo hii tunasema kwamba hauhitaji kufikiria isipokuwa yenyewe tunasema ni matendo ya hiari. Yale matendo ya hiari unajitukia tu kama umepiga chafya. Matendo ya hiari ni ndio pale ambapo kuna tabia kwamba unakuwa kuna yale matendo ambayo huwezi tena ukahitaji kufikiria ili kuya process au kutenda, tunasema kuact. Lakini upande wa kulia kuna system ambayo inaitwa ni prefrontal cortex system. Hii ni system ambayo hii ndio sehemu ya kufikiria. Sasa kufikiria ni kazi kama jinsi ilivyo mwili unavyofanya kazi. Mwili unahitaji nguvu kufanya kazi, vile vile hata akili au ubongo wa mwanadamu vile vile unahitaji kazi ili kufikiria na kutenda kama inavyotakikana. Sasa kufikiria imekuwa ni kazi kubwa sana, na ndio maana leo nimekuja na somo ambalo linaitwa namna gani unaweza ukafikiria ili kuleta tija katika ufanisi wako au utendaji wako wa kazi za kila siku. Tunasema kwamba kuna aina nne ambazo watu huwa wanatumia kufikiria, au hizi aina nne ambazo zinaonyesha kwamba watu wanafikiria katika namna gani au watu wanafanya mambo katika namna gani ambayo wanafikiria. Tunasema kwamba usipofikiria itakuwa vigumu sana kufanya matendo, kwamba kutenda pasipo kufikiria, mwisho wa siku unaweza ukafanya jambo ambalo we mwenyewe au kukusudia kulifanya. Na kama alivyoelezea mwanafalsafa wa zamani na mwanafizikia ambaye alikuwa anaitwa ni Albert Einstein. Albert Einstein alishaelezea kwamba hii namna ya kufikiria, akasema kwamba smart people ni watu ambao wana solve problem, but wise people ni watu ambao wana avoid problems, which means kwamba usipokuwa ni mtu wa kufikiria, ina maana mwisho wa siku utajikuta unafanya mambo ya ovyo ovyo, afu mwisho wa siku yanakugharimu katika namna ya kuyatatua. Lakini ukiwa ni mtu wise, ukiwa ni mtu mwenye hekima, ukiwa ni mtu mwenye busara, ni mtu ambaye utakuwa una avoid sana kufanya makosa ambayo tunasema kwamba kwa kutumia kufikiria kwako unaona hakuna haja yote ya kufanya vitu ambavyo yamkini mwisho wa siku vitakuingiza kwenye matatizo. Sasa ndio huyo huyo Albert Einstein aliendelea kuelezea na kusema kwamba hauwezi ukatatua tatizo kwa ile ile akili uliyotumia kulitengeza lile tatizo. Sasa yamkini umekuwa ukifanya makosa mengi katika maisha yako, umekuwa ukirudia mambo yale yale. Kosa kubwa ni kwamba sehemu ya ubongo wako au sehemu ya akili yako ambayo tunasema kwamba hii ni limbic system imekuwa ina uwezo mkubwa sana kukufanya wewe ufanye mambo pasipo kufikiria au ufanye mambo pasipo kuwa kuyachakata yale mambo. Nasema kwamba thinking without reasoning. Sasa nikomee kuelezea hapo kuhusu namna ya kufikiria, nini maana ya kufikiria na namna gani tumekuwa tukifikiria katika maisha yetu ya kila siku. Leo nitakuelezea au kama nilivyokuahidi kwamba nitakuelezea aina nne za kufikiria. Aina ya kwanza.
Aina ya kwanza ya kufikiria tunasema kwamba hii ni kufikiria kikawaida, tunasema ni concrete thinking. Hii concrete thinking au literal thinking ni thinking au ni kufikiria katika aina tu ya kawaida, kwamba labda umesoma, unajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Huku kumekuwa ni kufikiria, watu wengi wamekuwa wakifikiria katika namna hiyo kwamba anafikiria tu kikawaida, ambao sasa sifa nyingine ni kwamba kila mtu ana uwezo wa kufikiria namna hiyo, na yamkini watu wengi wazembe wamekuwa wakifikiria katika tu namna hiyo, namna tu ya kawaida kwamba basi tu, yani ile hali ya kupuuzia jambo kwamba basi basi jambo linafanyaje linakuwa hivyo. Hiyo ni aina ya kwanza ya kufikiria. Lakini aina ya pili ya kufikiria tunasema kwamba hii inaitwa ni analytical thinking. Analytical thinking hii au evaluating thinking ni tunasema kwamba unafikiria kwa mujibu wa matukio yanayotokea wakati uliopo au wakati uliopita au wakati ujao, kwamba kuna tukio fulani litatokea au kuna tukio fulani lilitokea au kuna tukio fulani limetokea, wewe ndio akili yako ile au ubongo wako ndio unaanza kufikiria. Sasa ina maana hii ni ile hali ya watu wanafikiria kwamba yani kufikiria kwao au bongo zao kufanya kazi ni pale ambapo mpaka litokee tukio ndio hawa watu utaona sasa wanaanza kustruggle, wanaanza kuhangaika, wanajishughulisha, wanafanya hili na lile. Yani ni watu ambao utaona jinsi gani kwamba akili zao sasa zimeamka. Yani ni akili ambazo zinakuwa yani zinategemea mechanism ile outside mechanism au external mechanism ije iwapush katika namna ya kufikiria. Hawa ni watu wengi ambao tumesema ni wasomi. Kwenye grupu hili kuna wasomi ambao baada ya kumaliza chuo au baada ya kumaliza shule wamekuwa ni watu ambao hawataki kushughulisha ubongo wao, hawataki kuzishughulisha akili zao katika namna ya kuzichetua, labda kusoma vitabu, labda namna ya kuhudhuria seminar, labda namna ya kusikiliza hizi motivational speeches hizi, au namna tu ya kuwa conversation na watu walio wanasema ni deep thinkers wale, namna tu ya ku subject ya akili zao au bongo zao katika namna ya kuzitwist ili ziwe ziko sharp katika namna ya kufikiria, katika namna ya kutafuta majibu. Kwa hiyo sasa hii ni aina ya pili ambayo kama wewe utakuwa ni mtu wa kufanya mambo kwamba akili yako inafanya kazi baada ya tukio fulani kusemekana litatokea, au baada ya tukio fulani kutokea, au baada ya tukio fulani kwamba tukio fulani lilitokea ndio ukafikiria au ndio una tabia hiyo, basi wewe jua kwamba uko kwenye ile group la pili au aina hii ya pili ya kufikiria. Tunasema kwamba analytical thinking au literal thinking ni watu au event oriented thinkers. Event oriented thinkers ndio wanakuwa wako hapa, watu ambao wanafikiria kwa matukio. Hiyo ilikuwa ni aina ya pili ya kufikiria. Aina ya tatu ya kufikiria, hawa wanaitwa ni critical thinkers au critical thinking. Critical thinking ni kufikiria ile deep, wanasema kufikiria katika namna ya kuchakata mambo, kufikiria kiundani zaidi, kufikiria yakinifu. Huku kufikiria tunasema kwamba hawa ndio wapo wale watu ambao tunasema ni reason, watu ambao wanapenda kuresonate mambo, watu ambao wanapenda sana kuchimba, wanapenda sana, wanasema wanapenda kwenda deep, going deep katika namna ya kudig vitu fulani. Hawa ni watu ambao wenyewe wamekuwa wanaofanya tafiti, watu wanaofanya tafiti, researchers hawa, watu ambao wanakusanya data, watu ambao wamekuwa wakitafuta majibu mbalimbali au kutatua changamoto mbalimbali katika maisha. Ili grupu la tatu au hii aina ya tatu ya kufikiria ni sehemu ambayo sasa tunaona ni watu ambao wakiamua kufikiria au mara nyingi wamekuwa wakifikiria kwenda deep au wakifikiria kiundani, wakifikiria jambo ambalo wanaamini kwamba kadiri ambavyo wanaendelea kufikiria, kadiri ambavyo wanaendelea kutafuta majibu, ndio namna ambavyo wanafanyeje, wanaleta solution, ndio namna ambavyo wanapata majibu, ndio namna ambayo mwisho wa siku wanakuwa ni sehemu ambayo inaonekana kwamba wamekuwa ni productive, kwa sababu tayari wamekuwa ni watu wa kujiengage katika namna ya kutafuta majibu kiundani zaidi. Hiyo ni aina ya tatu ya kufikiria kwamba tunaita hawa wanaitwa ni critical thinkers, wana think critically, wana think katika namna ya kinifu, wanafikiria katika namna ya kuyachimba mambo kiundani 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 zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, huku lengo kubwa lilikuwa ni kufanyeje, au huku lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha kwamba wanajua mambo zaidi na zaidi zaidi wanavyoyajua leo, wanayajua mambo yale ambao walikuwa wayajui. Sasa hawa ni watu ambao mara nyingi tunasema hii inaweza kaita ni vertical thinking style, kwamba wanafikiria kwenda chini tu, yani wanaenda straight moja kwa moja. Mara nyingi anaweza kawa ni mtu katika taaluma, au mara nyingi anaweza kawa ni wataaluma kwamba anataka au ni specialist Ambao wame specialize kwenye kitu fulani, kwamba wamekuwa wakifikiria katika namna ya kulijua hilo jambo au kuyajua hayo mambo kiundani zaidi. Aina ya nne na ya mwisho ya kufikiria tunasema kwamba hii inaitwa ni creative thinking. Hii creative thinking au inaitwa ni new thinking ambayo sasa imeletwa na hizi zama za sayansi na teknolojia, ukuaji wa teknolojia. Kadri ukuaji wa teknolojia unavyokuwa unabadilisha mambo. Kwa hiyo sasa hii fikra au hii aina ya kufikiria ni aina ambayo sasa unakuta watu wanafikiria kibunifu, ndio maana inaitwa ni creative thinking. Creative thinking kwamba ni kufikiria kibunifu. Sasa watu wote ambao unaona waengage kwenye sayansi, watu ambao unaona wanaleta majibu mapya, kwamba kama tunavyoelewa kwamba maisha ni changamoto, na kwenye philosophical perspective tunasema kwamba maisha kila siku yanaleta mitihani mipya. Kila siku maisha ni fumbo, maisha ni jawabu, maisha ni changamoto. Kwa hiyo sasa kwa watu ambao wamekuwa ni watu ambao wanafikiria kibunifu, wamekuwa ni watu ambao wanaenda kulingana na teknolojia inavyobadilisha mambo. Yaani kwamba kwa mfano tuko kwenye hii revolution ya nne ya viwanda, ina maana kwamba watu wengi wamekuwa wakifikiria kibunifu kuona kwamba namna gani wanatumia hizi nasema ni artificial intelligence AI, namna ya kutumia hii Web3, namna ya kufikiria kuona kwamba namna gani watu watanufaika. Kwa hiyo sasa hii ni aina ambayo ndo watu wengi wanaleta majibu katika jamii kwa njia ambazo sio lazima wawe deep kwenye kufikiria, ila ni katika namna tu ya kuona kwamba nikifanya hiki au tukifanya hiki hatuwezi tukasolve tatizo hili. Kwa hiyo wale ni watu ambao wanafikiria katika namna mbili, wana either wana think critical, wana think vertically au wana think horizontally, kwamba watakuwa na zile pembe mbili zote zinazotengeza msalaba zile, kwamba atafikiria kushuka chini, atafikiria na katika namna ya usawazo, sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba jibu linapatikana, kwamba issue sio kufikiria sana, issue sio kureason sana, issue ni kwamba ni kwa namna gani unafikiria au unaushughulisha ubongo wako kufikiria kibunifu au kufikiria jambo ambalo unahisi kwa namna moja au nyingine linaweza ikawa ni solution ya kutatua changamoto yoyote katika jamii au kutatua changamoto yoyote katika maisha yako ya kila siku. Naam, kwa leo nikomee hapo na tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi kupitia hii huduma yetu ambayo inaitwa ni Mindset Healing. Kwa majina naitwa Mazed Charahani, ni mwandishi wa vitabu, ni mzungumzaji, vile vile ni mseminishaji, vile vile nafanya mambo mbalimbali ikiwemo kama ushauri kwenye masuala mbalimbali ya kijamii. Kama utahitaji kuendelea kuwasiliana na mimi kwa mafunzo mbalimbali au kwa miongozo mbalimbali, usiache kunitafuta kupitia mitandao yangu ya kijamii ikianza kama Facebook au ikiwemo Facebook, Instagram, ikiwemo TikTok, ikiwemo ni WhatsApp, ikiwemo na mitandao mingine kama X na kadhalika. Vile vile kwa mawasiliano unaweza ukanipata kwa namba zifuatazo ni 07 59 84 74 15. Tuendelee kujifunza katika kipindi chetu hiki cha kuponyana kifikra, Mindset Healing Service. Lengo ni moja, kikubwa pumzi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.